Si bwana, hata Yanga akicheza na jiwe, Yanga akicheza na timu yote, akidondosha alama siku tu ni shangwe. Shangwe linaanza hapo hapo kabisa kabisa. Na leo si ajabu kuona mashabiki wengi wa Yanga kila mmoja akawa mchambuzi, kila mmoja akasa, ndo hapo utaweza kuona sasa kila watatafuta mchawi nani, utaona watapigana bakora, kwa sababu Yanga hawana uvumilivu tofauti na sisi. Sisi msimu wa ngapi hatuna makombe. Of course hata si wenyewe kwenye kombe lenyewe la CRDB hatujaingia mara almost mara nne au mara tatu, lakini wenzetu ndio leo utawaona kila mtu atakuwa mchambuzi, wataanza ugomvi na tofauti sisi na wao.
Sawa, lakini unaona Azam wamefanikiwa wapi kuweza kuwafunga Young Africans?
Unajua Azam kilichofanikiwa, Azam kwanza waliheshimu Yanga. Of course Yanga huwezi kupishana nao. Yanga waliweka nyuma wakaheshimu Yanga, unaweza kuona Azam wakatumia counter attack. Counter attack pale katikati Azam ndio nakwambia Faisal ni mchezaji bora katika viungo bora, lazima Faisal naye kwa jina lake litakuwepo. Faisal amecheza vizuri na ule Himid Mao ndio wanaoja ng'ombe azeeki maini. Waliweza kuwadhibiti vizuri katikati Yanga wa kutembea kabisa. Unaweza kuona Yanga njia yao iliyobakia ni kutumia wings ya pembeni. Unaweza kuona Yanga walitumia pembeni, lakini kupia bwa mdogo Mwasindo, anaitwa nani? Namba 3 yule. Msindo. So far waliwadhibiti kwa aina moja au nyingine, lakini jinsi unavyoona Yanga walifanya makosa leo pia mengi, ndio maana wakaruhusu yale magoli. Waliruhusu sana huyu Baka kuna namna fulani akawa anakimbia pembeni anaacha space kubwa. Hata zile space ndio ukaona Faisal akawa anazitumia. Faisal ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona hata huyu Kibwana Shomari, anaitwa Kibwana, eh? Dakika za kipindi kile anacheza na Nado. Of course alidhibitiwa. Unaweza kuona Nado alimzidi kila kitu huyu mchezaji. Na ndio maana kuna huyu Kibwana mpaka watu wakasema bwana Kibwana na Nado ni level tofauti. Alimdhibiti, unaweza kuona kabisa hata kuna kipindi walikopo wanaruhusiwa kushambuliwa kwenye counter attack. Hii ndio kilichofanya Yanga wadondoshe alama.
Kuna siri gani kati ya Young Africans kufungwa? Ili afungwe lazima afungwe goli zaidi ya mbili. Kuna siri gani kati ya haya mambo?
Yanga leo wamefungwa, lakini Yanga sio poa. Yanga sio wanyonge. Wamefungwa lakini wamecheza mpira. Bahati tu iko hapa ndio. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna lazima mkubali kuna wakati watu watadondosha alama. Mimi ukiniuliza mimi kwa namna moja au nyingine nitawaambia wana Yanga wasife moyo. Wasife moyo, huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Wamekutana tuna Azam iliyokuwa bora. Azam unaweza kuona katikati wana Faisal, wana Himid Mao, hawa wachezaji bora ambao leo hii mimi nakwambia ndio waliowabeba Yanga, nani Azam. So far Yanga kuna baadhi ya watu najua watawajia juu wachezaji wa Yanga. Wataona kama Yanga kwamba wamefanya uzembe au wachezaji wao wana viwango vidogo. Na waelewa wanapomlaumu Kibwana. Na waelewa wanapowalaumu hawa, kuna of course kuna nafasi kama mbili tatu walikosa hawa kina Pacome nani, lakini so far bado Yanga timu wanayo. Of course wanaposema kwamba Yanga imeshuka kiwango kwa mechi ya leo, hebu msifie Azam. Azam kacheza vizuri.
Sasa issue iko hivi, yani kwamba Yanga ukifuatia historia yake kwamba ili Yanga afungwe ni lazima afungwe goli zaidi ya mbili. Anafungwa tatu ndo kidogo Yanga anaweza kafungwa. Ukiangalia hata waliomfunga wote ilikuwa ni hivyo, zaidi ya magoli matatu.
Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, Yanga wana timu ambayo wanapoamua kupata kukufunga wanakufunga. Tumeona walifungwa goli la kwanza, wakapress wakapata goli, wakasawazisha. Hata walifungwa la pili wakapress. Ile yenyewe la tatu ilikopo goli narudi kabisa. Unaweza kuona goli kopo inarudi, ila tu mimi niwasifie pia beki ya timu ya Azam. Wali cool down, walitulia, wakatuliza pressure. Unaweza kuona kwamba mipira yote hatari ambayo wanaleta Yanga wakaiweza kuimeza. Na ndio maana nasema huyu beki Lawi ni beki bora kabisa. Lakini Yanga hata hivyo sio wanyonge. Yanga wanakwambia sio wanyonge. Jinsi angalia hata jinsi gani walivyokuwa wanafungwa wale magoli wanasawazisha. Hata kwenye upande huu wa kwamba Azam walikuwa na viungo bora, viungo ambao wawapa upinzani wa hali ya juu. Lakini bado Yanga hawajaonyesha kuzidiwa kihivyo. Pamoja kwamba wamefungwa, lakini Yanga haijazidiwa. Ni quality ya mchezo wa mpira wa miguu na ubora wa Azam ndio umeamua mechi.
Mchezo wa leo pengine ulimhitaji Yao Kouassi.
Of course, of course. Sababu ambayo ukiniambia ya kwanza kwa nini Yanga akapoteza ya Kouassi. Ya Kouassi unaweza umuona ya Kouassi anakupa asilimia 50 ya kushambulia, asilimia 50 ya kuzuia. Lakini unavyomwona kama leo Kibwana alizidiwa kwa aina yoyote yule na Iddi Nado. Mpaka anatoka Iddi Nado kidogo Yanga ndo wanapumua. Na ndio maana nasema hawa wachezaji wa mawinga, mafullback, mimi hata huyu Boka huyu wa Yanga na nani huyu na Mohamed Hussein Tshabalala. Bado mimi na Hussein Tshabalala. Boka leo unaweza kuona kazuia vizuri, lakini bado kwenye upigaji wake wa cross bado wamewaangusha wana Yanga. Huyu kwenye kupiga cross huwezi kufananisha na Mohamed Hussein. Bado mimi na Mohamed Hussein Tshabalala. Nafikiri sijui kwa nini huyu kocha muamini Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kwangu mimi kuto kuwepo kwa Yao Kouassi na kuto kuanza kwa Mohamed Hussein Tshabalala, Kwa aina moja au nyingine Yanga wameenda kustruggle leo.
Ni kweli Azam ili kombe wanalitaji?
Azam mimi nimwambie tu Azam show kwanza ilikuwa imuhusu. Hii show ilikuwa tunataka tumpate huyu Yanga ili tujiulize. Of course Yanga ametufunga sana. Yanga bado tuna deni naye. Yanga bado hatujamalizana naye.
Kawakimbia hapo.
Huyu Yanga kwa aina moja au nyingine, mimi si kama mimi sifurahi ushindi wa leo. Mimi ushindi leo mimi nilikuwa namtaka Yanga. Yanga mimi ndio nilikuwa na hasira naye, nilikuwa namtamani. Namtamani Yanga. Yaani nilikuwa natamani leo tumpate tumbaluze, lakini Azam kajiingiza kwenye ugomvi ambao haumuhusu. Lakini mimi nimwambie tu huyu Azam, mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akililia wembe, Mazari kataka mwenyewe kuingia kwenye ugomvi haumuhusu. Afu hata Azam naye pia, Azam naye nikikumbuka hasira alichonifanya Azam pia bado sijamalizana naye. Huyu Azam naye bado pia kuna maswali nitamuuliza yajibu maswali yangu. Na kuhakikishia huyu nenda kuchukua kombe la CRDB.
Ah bwana.
Kabisa kabisa.
Mbele ya Idinado.
Nakwambia kwa Simba hii sasa hivi tukicheza na timu yoyote Simba tunachukua kombe. Of course mashabiki wetu tuna kiu na hamu. Tunatamani tuchukue makombe. Kabatini kwetu makombe hamna. Tunatamani, ndio maana nakwambia Azam kwa kuwa wembe kautaka, unaambia mtoto akililia wembe mpe. Na kuhakikishia ndugu yangu wa Matole TV na kuwapia Mungu. Na nimesimama kwako hapa, Azam nenda kumpasua. Of course, of course. Mimi ukitaka Azam ni fly, Azam anifurahisha alichokifanya, amfunge Yanga kwenye NBC. Akiweza kweli kumziba mdomo Yanga kwa NBC, mimi ndo nitakwambia Azam imenifurahisha. Lakini Azam sasa hivi bado. Azam bado mimi siwezi kufurahi. Kwanza ugomvi umuhusu. Kaingilia ugomvi ambao umuhusu. Mimi nilikuwa namtamani Yanga, nilikuwa namtamani. Oya, mimi nilikuwa namtamani ujamaa ametukimbia. Azam mimi akitaka nifurahishe Yanga kwenye NBC Premier League. Amfunge kwenye NBC Premier League wanachezea Zanzibar, Amfunge alafu mimi ndo nitakwambia Yanga Azam amenifurahisha. Lakini sasa hivi namuona kama Azam kajichanganya. Azam ana shobo. Ana shobo. Mazali Azam kalishobokea. Mimi naenda kumchinja huku.
Bwana wewe.
Naenda kumchinja kikafiri.
Lakini unamna ulivyoitazama Azam leo ilivyocheza, tumeona imecheza faulu sana. Pengine ni maelekezo ya mwalimu au wao wenyewe tu wameamua?
Unajua Yanga bila kuichezea vile huwezi kuifunga. Unaweza kuona Yanga kuna muda fulani unamwona Pacome jinsi gani alivyokuwa na dribble kulitafuta box ya timu pinzani. Pacome unapomwacha free bila kumchezea faulo, mchezaji mmoja wawili kwake kawaida. Unaweza kuona hata huyu Allan Okello, mchezaji ambaye anatakiwa man to man, usimpe nafasi ya dribble mara mbili au mara tatu. Na ndio maana wapongeze wachezaji wa Azam, wameweza kulijua hilo, kutokuwapa space. Yanga unapowapa nafasi kwamba wapigane pass karibu karibu, wakiwa watatu wanne walitafuta kwenye boksi lako. Unamwona kuna huyu Max Nzengeli, ni mchezaji mmoja mjanja sana. Huyu anapenda kupita kati ya nyuma ya mabeki, kuvunja backline yenu. Sasa ndio maana nakwambia Florent Ibenge, huyu ni mchezaji, ni kocha bora kabisa. Kawasoma vizuri Yanga, kaisoma wapinzani wao, kaona kwamba hawa Yanga bila mimi kuwa press kwa nguvu, bila kutumia ule ujanja wao kwamba huyu Max Nzengeli ndio kia team, kwamba anapita nyuma ya mabeki. Brother, bila huyu Ibenge leo Yanga alikuwa anashinda. Lakini ukitaka kuisifia Azam namba moja kabisa, hebu mtaje jina la Florent Ibenge. Ni kocha bora, kaisoma vizuri stadi ya Yanga, kamwangalia madhaifu ya Depu, kaangalia ubora wa Depu, kaenda kufanyia kazi.
Yanga ya misimu ya miwili iliyopita ilikuwa walioko first 11 na walioko kwenye benchi ilikuwa wanaona kabisa moto uko benchi na walioko kwenye pichi ni moto. Sasa hivi kwenye pichi wanakuwa unakuta benchi hamna wale wa kutisha. Je, anaweza kalaumiwa pengine kocha wa Young Africans kwamba hajui kufundisha vizuri katika hili?
Ndio maana nasema mimi leo nitashangaa nikiona mashabiki wa Yanga wanamnyoshea vidole ukocha. Hebu angalia, anatoka Depu anaingia nani? Ama anatoka Pacome anaingia nani? Anatoka Pacome anaingia huyu bwana mdogo nani? Huyu bwana mdogo huyu yule alifungisha Zanzibar yule. Yaani maana yake nini? Yanga hawana wachezaji ambao kuna quality kubwa ambao wanaanza first 11 ambao iko bench. Hebu sio mimi tu, mashabiki wote wa Yanga, hata management ya Yanga, ili jambo inabidi walifanyie kazi. Na wanalijua hilo. Kwa sababu Yanga unaweza kuona ukimtoa Pacome, ukimtoa Allan Okello, ama akiingia na huyu alioingia kiungo huyu Damaro. Of course Yanga tena unakosha maliza. Na Yanga hii ambayo Yanga sio tulioizoea, na mimi na imani hizi kelele mashabiki wao wanazopiga, management yao ni wasikivu. Of course wana kiongozi bora ambao ni engineer, atapanda ndege ataenda kusajili wachezaji. Lakini kwa Yanga hii ukiniambia kwa ushindani, Yanga hii itafungwa. Of course inapozidiwa haina plan B, na ili uwe na plan B uwe na wachezaji ambao wanaweza kubadilisha mchezo. Unaweza kuona leo kama Pacome watu wamuuliza maswali.
Pacome watu wamewekea ukuta mgumu, wamemsoma vizuri Allan Okello. Ndio wanakuambia huyu Ibenge ni kocha bora. Ameenda kumsoma vizuri huyu Okello, kamsoma na Pacome. Kaona okay, hao usiwape nafasi, usikubali wapite nyuma ya beki yako. Kuna huyu Pacome, nani huyu Max Nzengeli. Max Nzengeli ni hatari zaidi anapokuwa na mpira kwa sababu ana spidi, ana akili ya faster, anapiga pasi, anapiga mashuti. Kwa maana Yanga wameweza, yani brother, unapotaja mafanikio ya leo ya Azam, basi mtaje huyu Ibenge. Ni kocha bora, kaisoma vizuri stadi yake, kaiangalia na kimemlipa. Mtu ambaye anatakiwa leo kufanya calculation ama mtu ambaye anataka kupata ile sifa za ukweli, follow Ibenge.
Tayari hili ni kombe la pili Young Africans wanapoteza, ambao ni makombe miongoni mwa makombe ya heshima kwa maana ya Muungano, lakini pia na hili la CRDB. Tunaenda kwenye kombe la NBC. NBC bado Azam huyo ndo kashikilia hatima ya Young Africans. Unaonaje sasa kuelekea katika NBC? Yanga watachukua au ndo basi tena?
Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwa jinsi walivyocheza leo Azam, wakienda mkakati madhubuti kama hivi, Azam wanaweza kafanya kitu. Lakini sasa so far nao pia angalau upande wao pili nao Yanga ya matokeo wamewaumiza, wa management yao sidhani kama leo watakopo wataweza hata kulala. So far matokeo ambayo wamewachukiza, nimeona mashabiki wa Yanga wamekasirika. Kwa aina moja au nyingine ninavyojua Yanga huwa haina tabia ya kufungwa mara mbili. Katika timu ambayo huwa haina mwendelezo wa kufunga mara mbili pamoja na Yanga. Na Yanga ana hivi vilio ambavyo huenda kulia mashabiki wao wameviona. Na mimi nimewambie tu Azam. Ndio maana kwamba mimi siwezi kufurahi mpaka waweze kumfunga kwenye NBC. Wakiweza kutufurahisha kumfunga kwenye NBC, mimi binafsi siku hiyo nitavaa jezi ya Azam. Lakini sasa nikiangalia Yanga ubora wao, nikimwangalia Pacome, je, huyu Ibenge ataweza kuwa na maswali mengine ya kumuuliza? Huyu kocha anaitwa nani? Morin, eh? Atakuwa na maswali ya kumuuliza Morin? Hebu tunasubiri kuona mechi bora ambayo itachezwa Zanzibar. Lakini na vile vile ukiangalia hata kwenye uwanja ule wa Zanzibar bado Yanga wana historia nzuri. Unaweza kuona bado ya Yanga. Brother, mimi nikwambie ushindi wa leo in favor kwa Simba, in favor kwa Azam. Sisi Simba tunaingia kwa namna gani? Kwamba kama watani hatupendi kuona mtani wetu anapata matokeo. Lakini Yanga na lakini hata ukiangalia nao Yanga kwenye benchi yao ya ufundi, of course wameumia. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Yanga wasikate tamaa, timu wanayo. Yanga hawezi kukubali kufungwa mara mbili.
Sawa. Bwana, mimi kufikia hapo nikushukuru sana.
Asante.